Karibu kwenye GSP Swahili. Mimi ni Mzungu ya Mchongo, na leo tunaangazia mjadala unaotikisa mitandao ya kijamii kuhusu uamuzi wa kumpa Idris Elba nafasi ya kuigiza mhusika mkuu Okonkwo katika filamu mpya inayotarajiwa kutengenezwa kulingana na riwaya maarufu ya Chinua Achebe, Things Fall Apart. Wengi wa mashabiki na watazamaji wa filamu nchini Nigeria na sehemu nyingine za Afrika wanahoji uamuzi huu, wakihisi kuwa nafasi hiyo ingepaswa kupewa muigizaji mwenye asili ya Nigeria kama Pete Edochie. Je, ni kwa nini wanahisi hivyo? Tangazo la kumshirikisha Idris Elba, mwigizaji mzaliwa wa Uingereza mwenye asili ya Sierra Leone na Ghana, limezua maswali mengi. Wanigeria wengi wanaamini kwamba mwigizaji wa kigeni anaweza kushindwa kuwakilisha kwa usahihi urithi wa tamaduni za Kiafrika, lugha na lafudhi ya mhusika kama Okonkwo. Mashabiki hao wanahisi kuwa Elba hana uelewa wa kina kuhusu maisha ya Kijaluo au Igbo, na hivyo anaweza kuathiri taswira ya mhusika aliyejengwa kwa uhalisia mkubwa katika riwaya ya Achebe. Idris Elba ameshiriki katika filamu kadhaa zinazohusu historia na simulizi za Kiafrika ambazo zimepata umaarufu mkubwa kimataifa. Miongoni mwa filamu hizo ni 1 Sometimes in April 2005. Hii ni filamu inayoelezea mauaji ya kimbari yaliyotokea nchini Rwanda. Idris Elba aliigiza kama Augustin Muganza, askari wa Kihutu aliyegawanyika kimawazo na kiroho wakati mauaji ya halaiki yalipoanza. Filamu hii ilionyesha uhalisia wa mgawanyiko wa kikabila na mateso ya Wanyarwanda na kuimarisha sifa ya Elba kama mwigizaji anayejitosa katika hadithi zenye hisia nzito na uhalisia wa Kiafrika. Beasts of No Nation. Katika filamu hii, Idris Elba alichukua nafasi ya The Commandant, kiongozi mkali wa kijeshi anayewaongoza watoto katika vita vya msituni katika nchi isiyojulikana barani Afrika. Uigizaji wake ulisifiwa kwa kuonyesha unyama na machungu ya vita vya wenyewe kwa wenyewe barani Afrika. Licha ya kutokuwa Mnigeria, Elba aliweza kuwasilisha simulizi yenye nguvu na iliyojaa ukweli wa kikatili wa vita. Hii ni filamu inayojumuisha uhalisia wa Kiafrika na hadithi ya kijasiri ambapo Elba anaigiza mhusika aliyerejea Afrika Kusini, kuungana tena na familia yake na kujikuta akikabiliana na simba hatari. Filamu hii, ingawa si ya kitamaduni kama zile nyingine, inadhihirisha jinsi Elba anavyoweza kutumia umahiri wake kuwasilisha mazingira ya Kiafrika katika filamu za kisasa za Hollywood. Kwa nini mashabiki wanapinga? Huku Idris Elba akiwa ameshiriki katika filamu kadhaa zenye maudhui ya Kiafrika, bado kuna hisia kwamba nafasi ya Okonkwo ingefaa zaidi kwa mwigizaji mwenye asili ya Nigeria. Hii ni kwa sababu Things Fall Apart ni riwaya ambayo inaakisi maisha na changamoto za jamii za Kiafrika kabla na baada ya ukoloni. Mashabiki wanahisi kuwa mhusika kama Pete Edochie ana uelewa wa kina wa simulizi za Achebe kutokana na asili na ujuzi wake katika uigizaji wa tamaduni za Igbo. Pete Edochie ni jina kubwa katika tasnia ya filamu za Nigeria na amekuwa akiigiza wahusika wenye uhalisia wa Kiafrika kwa miongo kadhaa. Hii inafanya mashabiki kuwa na wasiwasi kwamba Elba, ambaye ni mwigizaji mzuri lakini mwenye mizizi ya kigeni, anaweza kushindwa kuleta uhalisia huo. Pia, kuna kundi la mashabiki linalotetea uteuzi wa Idris Elba kwa hoja kuwa ana uwezo wa kuvuta hadhira kubwa ya kimataifa kwa jinsi alivyoonyesha umahiri wake kwenye filamu kama Beasts of No Nation na Sometimes in April. Mashabiki hawa wanaamini kuwa Elba anaweza kuvutia watazamaji zaidi, hivyo kuiweka riwaya hii kwenye ramani ya filamu za kimataifa na kuwafanya watu wengi zaidi duniani kufahamu kazi ya Achebe. Idris Elba anaweza kufanya kazi nzuri, lakini kwa simulizi kama Things Fall Apart, heshima kwa asili ya hadithi na uhalisia wake ni muhimu sana. Hii ina maana kuwa kama Elba atachukua nafasi hii, ni lazima afanye maandalizi ya kina sana kuhusiana na tamaduni za Igbo, lugha na hata lafudhi ya Kijaluo. Hii itasaidia kuhakikisha kuwa Okonkwo anawakilishwa kwa uhalisia na heshima kubwa. Unafikiri Idris Elba anaweza kumudu nafasi ya Okonkwo? Au unahisi kuwa Pete Edochie, ambaye ni ikoni katika filamu za Kiafrika, anafaa zaidi? Toa maoni yako hapa chini na tuendelee na mjadala. Usisahau kujiunga na GSP Swahili kwa mazungumzo zaidi kuhusu filamu na simulizi za Kiafrika. Tutaonana tena kwenye video inayofuata.